Infinix, the future is now.
Ni familia kwanza kwa Rihanna. Mzee Ronald Fenty ambaye ni baba mzazi wa Rihanna amefunguka kuwa bintiye amepambana kumwokoa baada ya kupata kirusi cha corona. Akizungumza na jarida la The Sun tokea nyumbani kwake huko Barbados, Ronald mwenye umri wa miaka 66 amesema bintiye amempa zaidi alichokuwa kikihitaji kujinasua kutoka kwenye maradhi hayo. Binti yangu Robin alikuwa akiwasiliana nami kila siku, amesema mzee huyo. Kiukweli nilidhani nitakufa. Inabidi niseme na kupenda sana. Amefanya mengi sana kwa ajili yangu. Nashukuru kwa kila kitu alichokifanya. Ameongeza kuwa Rihanna aliweza hadi kununua ventilator ya gharama kubwa ambayo hata hivyo hajaitumia. Mwimbaji huyo pia anadaiwa kuchangia ventilators zenye gharama ya dola 700,000 katika nchi yake ya Barbados. Baada ya kukaa siku 14 kwenye kituo alichokuwa amejitenga, Ronald amepimwa na kukutwa hana virusi hivyo na amerejea kwenye nyumba yake huko St James ambayo Rihanna alimnunulia. Amesisitiza kuhusu ubaya wa ugonjwa huo na kuwataka watu wabakie nyumbani. Ronald ni moja ya kesi 50 za kirusi hicho zilizoripotiwa huko Barbados ambako kumetokea vifo vitatu. Wakati huo huo, Rihanna ameendelea kutoa misaada kupitia taasisi yake ya Clara Leon Foundation. Ameungana na CEO wa Twitter Jack Dorsey kutoa dola milioni 4.2 kwenye mfuko wa meya wa Los Angeles kusaidia wahanga wa unyanyasaji wa majumbani katika wakati huu ambao amri ya kubakia nyumbani inabidi izingatiwe. Ameshirikiana pia na Jay-Z kuchangia dola milioni 1 kwa ajili ya maradhi hayo kusaidia wahitaji wakiwemo wasio na makazi na wazee huko New York na Los Angeles. Kama haitoshi, taasisi yake imetoa dola milioni 5 kwa taasisi zaidi ya 5 duniani.